Pamoja na sauti yao. Usikose kuanzia mwendo wa saa 4:30. Chaguzi za mashinani za chama cha ODM zinazotarajiwa zimeendelea kugawanya wanachama wa chama hicho katika kaunti ya Kilifi, huku baadhi ya maafisa wakituhumiwa kujaribu kushawishi matokeo ya uchaguzi ili kuwaweka watu wao madarakani. Katika eneo bunge la Rabai, wanachama wa ODM wamelalamikia mpango wa kuteua viongozi badala ya wao wenyewe kuwachagua viongozi wanaowapendelea. Viongozi wakiongozwa na Bi Kupata Elijah, wanachama waaminifu wa chama hicho wametishia kumwadhibu gavana wa eneo hilo Gideon Mung'aro katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ikiwa ataendelea na mpango wa kuwateua viongozi kwa niaba yao.
Tupitishe wenyewe kama Warabai kwamba ni huyu ndio awe presiding officer, la sivyo hatuwezi kukubali mambo ya kuchaguliwa na mtu yoyote hapa.
Tuko hapa Rabai sisi tukipigania haki yetu kama Warabai, tuweze kukichukua chama cha ODM kama Warabai tulivyokichukua tangu mwanzo, na tuendelee nacho bila kushurutishwa.
Kama ni uchaguzi unakuja, sisi tuko tayari kwa uchaguzi, hatukatai uchaguzi, lakini watu wote wao wanajua.
Basi waachie Warabai wenyewe waje wachague mtu anayemtaka.
Kama sehemu ya kwanza kwa kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, wanawake katika sekta ya utalii wametia saini makubaliano na Muungano wa Kenya wa wafanyikazi wa nyumbani, hoteli, taasisi za elimu, hospitali na sekta zinazohusiana unaofahamika kama KUDHEIHA, ili kuhakikisha ulinzi wa wanawake wanaofanya kazi katika sekta ya ukarimu dhidi ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa kijinsia mahali pa kazi. Chama cha wanawake katika utalii wa Kenya kimeitaka serikali kutekeleza sera zinazolenga kupunguza visa vya mauaji ya wanawake ambavyo vinaendelea kuongezeka humu nchini.